Kwingineko, muungano tawala wa Kenya Kwanza sio mrengo wa walio wengi bungeni. Haya ni kwa mujibu wa uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ambao umetupilia mbali uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa ulioashiria kuwa Kenya Kwanza ndio muungano wa wengi bungeni. Aidha, Mahakama Kuu imesema kwamba Spika Wetangula hawezi kuwa kiongozi wa chama chake cha Ford Kenya ilhali yeye ni spika wa bunge la taifa. Seth Olale ana taarifa kamili.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula yuko taabani. Hii ni baada ya mahakama kuamua kuwa Wetangula alikiuka sheria alipoamua tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka 2022 kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ulikuwa na idadi kubwa bungeni.
The Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house.
Majaji John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah walitupilia mbali uamuzi huo wa Wetangula wakisema kwamba hakuna ushahidi wowote kuwa MDG inayoongozwa na David Ochieng, UDM ambaye kinara wake ni Ali Roba, PA inayoongozwa na Amason Kingi, CCM ambayo kiongozi wake ni Isaac Ruto na Maendeleo Chapchap ya Alfred Mutua vilitia mkataba na kujiunga na Kenya Kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa 2022.
It is hereby declared that the Honorable Speaker's ruling or determination contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution, and therefore it is null and void.
Spika Wetangula aliamua kwamba Kenya Kwanza ilikuwa na wajumbe 179, nayo Azimio la Umoja ilikuwa na wajumbe 157 katika bunge la kitaifa, jambo lililokashifiwa vikali na wabunge kutoka mrengo wa Azimio.
It is for the first time a speaker in his place is removing members of parliament from one party to another party. He has become the registrar of political parties. He is the Speaker of the National Assembly. He is law unto himself.
What we have witnessed today is dictatorship by parliament and through the speaker. Kenyans gave Registrar of Political Parties exclusive mandate to manage political party affairs. There is no any other office in the Republic of Kenya unless it is the judiciary interpreting the law.
Constitutional office.
Mahakama Kuu vilevile imeamua kwamba Wetangula hawezi kushikilia wadhifa wa kiongozi wa Ford Kenya akiwa spika wa bunge la taifa kwa kuwa uamuzi wake utakuwa na miegemeo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.